Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika somo letu la siku hii ya leo. Tumekuja kivingine tena kwa mara nyingine tena kuwaletea somo wapendwa wa Bwana Mungu awapendao. Hatupendi kupotea kwetu, bali tufikirie toba wote. Yesu anasema hapendi kupotea kwetu, bali anatamani wote tufikirie toba. Kwa wale ambao hawamjui Mungu wataijuaje toba? Ni pale tu ujumbe utakapowafikia watu wa Mungu ndipo watakapoijua toba na kuungama. Kwa siku ya leo somo hili na imani litakufikisha mahali, ni kukutoa mahali hii na kupeleka mahali nyingine. Yaani kukutoa sehemu hii na kupeleka sehemu nyingine inayofuata. Kwa hiyo unapoona somo hili basi usilipuuzie kuona kama ni lina dakika nyingi ukalipuuzia. Ndiyo lina dakika nyingi kwa sababu na ujumbe nao ni mrefu. Kwa hiyo ujumbe mpaka pale utakaposikika na ujumbe utakapolia kutoka jikani, ujumbe kutoka jangwani, hatimaye utakaposikika ndipo sauti ya Bwana itakaponena pamoja nasi na hatimaye tutaweza kuacha maovu yetu. Nikukaribishe kwa somo hili tuendelee.
Kila saa, kila saa, unilinde kila saa, univike na mavazi ya usikivu wako. Nguo zangu ni machafu nazitamani zako. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji. Kila saa, kila saa, unilinde kila saa.
Ni wimbo ambao nimeweza kupray, wimbo unaitwa Kila Saa, Kila Saa Bwana Ninakuhitaji. Ni nyimbo za Kristo, wimbo nambari 16 ambao unasema Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa unilinde kila saa. Ni wimbo pekee ambao ni wimbo unagusa sana, ambao ni wimbo wa maombi kwamba Bwana nakuomba ukawe nami, Bwana nakuomba unishike mkono kila niendapo. Nikukaribishe sasa tuombe alafu tuendelee. Haleluya, Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa masaa haya tena na kipindi hiki tunakuja mbele zako. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukaambatane nasi, ukatulinde Bwana na ukatuongoze. Lakini tunashukuru kwa wema wako, fadhili na upendo. Jina lako litukuzwe. Nasi tunajenga juu ya mwamba, mwamba ulio imara usiotikisika milele. Jina lako likatukuzwe sana. Zaidi ya yote, watu wote tukafikirie toba. Ujumbe huu ufikapo mahali popote pale ukawe msaada kwa kila anayeuona, usikiliza na kuutazama. Kwani hili ndilo ombi na imani ya kuwa utaanza nasi na utamaliza nasi kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, amina. Nikukaribishe tena kwa kipindi hiki, kipindi chetu, kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Fungu kuu, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Marko sura ya 1 mstari wa 3, Biblia Takatifu ndiyo inayosema sauti ya mtu anayelia nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kichwa cha somo kinasema sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Sauti inasikika kutoka jangwa, kutoka sehemu mbalimbali. Sauti inasema tengenezeni na kuyanyosha mapito yenu. Tengenezeni njia ya Bwana na kuyanyosha mapito yenu. Tengenezeni maisha yenu ili Bwana aweze kuwasamehe, Bwana aweze kukaa ndani yenu, Bwana aweze kukaa ndani yetu. Tutengeneze njia zetu zote. Isaya 40 mstari wa 1. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Ni mistari pekee ambayo inaanza kwa kusema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, semeni na watu wangu kwa moyo wa upole, waambieni kwamba vita vimekwisha, vita vimeisha. Sasa kilichobaki ni sisi kumrudia Mungu. Katika fungu la pili anasema kwamba kwa maana uovu wetu umeachiliwa, tumepokea mapigo, Dhambi zetu zimesamehewa, tulipokea mapigo ya Mwenyezi Mungu pale tulipokuwa tumetanga mbali, pale tulipokuwa tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa ni wito wa Bwana kwamba mapito yetu tuyanyoshe, kwa maana Bwana Yesu atarudi. Nyosheni mapito yenu, tengenezeni njia zenu. Mstari wa 4, mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuka patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mstari unaanza kwa kusema watatu, tengenezeni njia zenu, yanyosheni mapito yenu. Tuyanyoshe mapito yetu sasa, tutengeneze njia zetu, kwa maana utukufu wa Mungu wetu, kwa maana utukufu wa Bwana wetu uko njiani. Kwa maana Bwana anataka sisi tuweze kufikiria toba wote, anataka sisi tuweze kuweza kuacha dhambi, kuweza kuacha maovu yetu. Anataka sisi wote tuweze kumrudia yeye. Katika fungu la 5 ambayo anasema, na utukufu wa Mungu utafunuliwa. Utukufu wa Mungu utamfikia kila mtu, utukufu wa Bwana utanena na kila mtu. Utukufu wa Bwana utajidhihirika juu yetu, na utukufu wa Bwana utaweza kudhihirika ndani yetu. Ni wakati sasa wa sisi kumrudia Mungu wetu. Ni wakati sasa wa sisi kuyanyoosha mapito yetu. Ni wakati sasa wa kuacha dhambi, maana Yesu anakuja. Yesu Kristo anakuja mara ya pili kumlipa kila mtu kwa kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo ni wakati sasa wa sisi kuweza kuacha maovu yetu. Ni wakati sasa wa sisi kuweza kuachilia maovu yetu na kumrudia Mungu wetu, Mungu wa mbinguni. Lakini fungu la 5 anasema, watauona na wote wenye mwili watauona, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo kinywa cha Bwana kinapotamka maneno yake matakatifu, hakika kila mtu ataweza kuona ujumbe huo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza. Mathayo kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, siku ile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana anaondoka kwa ajili ya kutangaza ujumbe, kwa ajili ya kulihubiri jina la Bwana kwamba tengenezeni njia zenu, tengenezeni mapito yenu, maana ufalme wa Mungu unafika. Ni tunatakiwa mimi na wewe kuweza kutangaza ujumbe, kuweza kuwahubiria watu waweze kuacha maovu yao, tuweze kuwahubiria watu waweze kuacha dhambi zao, tuweze kuwahubiria watu waweze kumrudia Bwana. Tusipoipaza sauti hii, Mungu atakuja kutuudai, Mungu atakuja kutuuliza kwa nini hatukuifanya kazi yake. Ni mimi na wewe kwa ajili ya kufanya kazi, kupaza sauti zetu kama jangwani, watu waweze kuusikia ujumbe wa Yesu Kristo na waweze kurudi kwake na kutubu dhambi zao. Marko, kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Mjumbe anayetumwa ni mimi na wewe Kwa ajili ya kutengeneza njia zetu wenyewe na njia zetu, njia za wenzetu, njia zetu sisi. Roho Mtakatifu anakuja kutengeneza njia zetu. Kwa hiyo tutangaza ujumbe huu kwamba Mungu anasamehe dhambi, tumrudie Mungu sasa ili tuepukane na mapigo. Lakini mstari wa 3 anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yako. Tengeneza njia yako, tengeneza maisha yako. Yesu Kristo yuaja mawinguni. Yesu Kristo anakuja kutupatia utukufu. Kwa hiyo usipotengeneza njia yako, huwezi ukapokea utukufu wa Bwana Yesu Kristo, maana dhambi na Yesu ni vitu tofauti sana, na Yesu anaichukia sana dhambi. Lakini kitabu cha Luka sura ile ni ya 3 mstari ni wa 4 anasema, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yako. Sauti bado inaita, tengeneza njia yako, nyosha mapito yako. Bwana anakuja, atakusamehe dhambi unapotengeneza. Usipotengeneza, hakika utaweza kuangamizwa. Kwa hiyo anaposema kwamba kama ilivyoandikwa, sisi tunasoma kama ilivyoandikwa na tunauwasilisha ujumbe kama ulivyoandikwa. Na ndiyo maana katika kitabu hiki Yohana anasema kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nasi tunaiwasilisha ujumbe hivyo kama ulivyoandikwa, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu. Yaani tengeneza maisha yako na uache dhambi, maana Yesu Kristo anarudi. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 23. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyoandika nabii Isaya. Kwa tengeneza njia yako, Bwana wetu yupo tayari kwa ajili ya kukuokoa. Tengeneza maisha yako, Yesu Kristo yuko tayari kwa ajili ya kukusamehe. Kwa rudi sasa, mrudie Mungu na uache maovu yako yote na uweze kujinyenyekeza mbele za Bwana, maana Mungu yupo tayari kwa ajili ya kukuokoa. Mungu yupo kwa ajili ya kukuokoa. Anasema hafurahii kupotea kwake mwovu. Tusome kitabu cha Ezekiel tuone kwamba Mungu anawafurahia waovu. Kitabu cha Ezekiel sura ya 33. Kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari ule ni wa 11 anasema, waambieni kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Mbona mnataka kufa enyi wanadamu? Gairini maovu yenu mgaili, maana Mungu anatoa wito kwamba tugaili maovu yetu tuweze kumrudia yeye. Tugaili maovu yetu tuweze kumrudia yeye. Hatimaye yeye anasema kwamba hafurahii kufa kwetu, hafurahii kuangamia kwetu, bali wote tufikirie toba. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kumrudia, Mungu anataka tuweze kunyoosha njia zetu, hatimaye yeye yupo tayari kwa ajili ya kutusamehe. Yeye anasema kwamba hafurahii anapoona sisi tunapotea, bali shauku yake ni sisi sote kuokolewa. Mungu atubariki sana kwa jina la Yesu. Amina. Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia video hii share kwa watu wengi, kwa watu mbalimbali waweze kupata ujumbe. Ndivyo waweze kupata ujumbe kama ulivyopata wewe, na Mungu akubariki sana. Asante Yesu, tunashukuru umetupatia ujumbe mzuri, ukatuongoze na kutusaidia tuweze kuacha maovu yetu. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana.